Shughuli ya kuajiri polisi 10,000 itatekelezwa na Tume ya Kitaifa ya Polisi. Uamuzi huo umeafikiwa leo huko Mombasa baada ya mkutano baina ya mwenyekiti wa tume hiyo Amani Komora na inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja pamoja na makamishna wengine. Kanja amesema watashirikiana katika zoezi hilo huku wakiahidi kumaliza mzozo wa ndani kwa ndani kwa ajili ya kuimarisha idara ya polisi nchini. Tume hiyo pia imemteua Colette Auda kama naibu mwenyekiti wa tume hiyo ya polisi.
To strengthen the recruitment process, the Commission you adopted the National Police Service Commission Recruitment and Appointment Regulations 2025, which will guide the recruitment process. The regulations are developed pursuant to Section 28 of the National Police Service Commission Act to address the gaps identified in the earlier regulations of the period 2015, while incorporating emerging issues in policing and human resource management.
I welcome the Commission's decision to commence the recruitment of 10,000 new police constables. This initiative could not have come at a more critical time when the service members are dwindling due to natural attrition and other factors. Strengthening our human resource capacity ensures that the service remains adequately equipped to address the evolving security needs of the nation.